Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kucomment, kulike na kushare. Karibu katika channel ya mafunzo ya umeme hapa. Leo tunazungumzia taa aina ya chandari au taa yoyote. Taa chandari ni taa design yoyote ambayo inaweza kawa, lakini mara nyingi zinakuwa ni kubwa. Inaweza kawa zina vitoto vitoto vingi, yani vitaa vidogo vidogo pembeni vingi, ama eza inaweza kawa likawa kubwa kama hili, ndipo tunaita chandaria. Sawa. Hii leo tunaletea chandaria design hii yenye raundi kubwa, lakini ndani ina uwezo wa kuwasha taa rangi mbili tofauti. Taa hii ndani yake connection yake iko kama hivi, lakini connection hii iko tofauti sana. Nikisema tofauti sana, maana yangu ni kwamba terminal zake si kama tulizozoea kwamba lazima ufunge na tester. Hapana, hii hufungi na tester. Hii kama unavyoona hizo batani nyeupe mbili, hizo batani nyeupe kulia na kushoto, kwamba huku mwanzo mwa waya zinapoingilia kuna kama kibatani cheupe vya juu ambavyo vimebinuka. Hicho kikibonyeza ndo unaingiza waya wako, ukiachia kinakaba. Nadhani unanielewa kwamba si lazima kufunga na tester wala bisibisi. Yaani ukibonyeza tu hiyo button ndani kuna kama uwazi, ule uwazi unaachia. Uwazi unapoachia unachomeka waya wako. Ukichomeka waya wako ukiachia inabana. Kwa hiyo inakuwa tayari connection yani kama connector, lakini connector hizi si za kuscrew wala hizi ni connector za kubana. I say maisha yanabadilika sana, maisha digitali, yani maisha ya ufundi wa umeme ni kila siku mambo mapya yanabadilika. Kila siku mambo mapya yanabadilika. Kwa hiyo ina maana vitu vinabadilika kila siku na kila siku tunapata vitu vipya. Tunapaswa kujifunza sana, kila siku tunapata kujifunza vipya. Unajua ufundi umeme ukienda mashuleni vitu kama hivyo huvipati, vitu kama hivyo unavipata masaiti ama na wengine kama sisi ambao tunaviongeza kama huku. Lakini masaiti kwenye majengo makubwa makubwa, majengo tofauti tofauti, ndio vitu kama hivi unaweza kuvipata, lakini huwezi kuvipata ukiwa darasani. Chandelier kama hivyo inavyokaa, chandelier inakaa katikati, baada ya taa zingine zimepita pembeni, basi yenyewe ndipo inapokaa katikati. Kwamba mtu ana uwezo kuwasha taa ndogo za pembeni ama aidha akazima akawasha taa kubwa ya katikati. Hii ndio umuhimu wa chandelier. Na leo hii nimewaletea kwamba mjue kwamba mimi ni kila siku napopata vitu vipya ambavyo kwangu ni vigeni, napenda sana kushirikiana na nyinyi ili muweze kuvitambua. Kwa hiyo chandelier hii haina haja ya tester. Kama huna tester, cha msingi uwe na pliers tu kuchubua waya yako na kubonyeza button na kuingiza. Nitawaonyesha jinsi gani button inavyoingia na jinsi gani inapochomekwa. Kwa ila usisahau kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe na kubonyeza alama ya kengele katika channel yetu ya mafunzo ya umeme, inakuwa ni mapema sana kila ninachokituma wewe kukiona na kukielewa. Karibuni kabisa kutoelekezane pamoja katika baadhi ya vitu kuhusu upande wa umeme ili tuweze kufika sehemu. Naamini kwamba kuna watu baadhi ni wanapenda umeme lakini wanakuta hawakutani na masaiti kama haya ambayo sisi tunakutana nayo, kwamba wao na wewe wanaweza kupata vitu tofauti. Ndio maana tukachukulia nafasi hii kwa ajili ya kuwafikishia watu ujumbe baadhi wa sehemu na wao kupata vitu tofauti, kujua sisi ambazo tunavijua ama endapo sisi tunavifunga na wao waweze kuviona na kuvitambua. Kwa sababu mi naamini ufundi umeme ili ukomae ni lazima upite katika majengo tofauti tofauti, lakini si wote tuna bahati ya kupata majengo hayo. Wengine majengo hayo hawawezi kufika. Sasa kama mtu huwezi kufika, basi tutafika kwa njia gani? Njia kama hii ndio njia rahisi ya kufikisha. Taa yetu iko ya raundi kama hivi, lakini je, taa yetu ya raundi tunafungaje? Sasa hapa tunarudi kwenye ufundi baada ya mazungumzo machache tulivyomaliza. Ni lazima katikati ya center ceiling board yako uchore alama ya jumlisha. Yaani nikisema jumlisha maana yake kama pande kuu za dunia, kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, yani msalaba ambao utakuwa center. Kwa ile raundi yetu ya taa tunaiweka katikati. Kwa hiyo tunaangalia. Kwa mfano kama hapa unapoona mstari, kwamba tunaangalia, je, kulia na kushoto ni katikati ya ule mstari? Sawa. Na huu mstari mwingine ulioenda msalaba wa upande wa pili nao tunaangalia katikati, yani taa imetoka nusu huku na huku nusu huku, ndipo unapata center. Lakini kabla hujafika huku ni lazima upime ceiling board yako yote, kulia na kushoto, katikati, na upande wa kama ni hiyo imetoka ni kusini na kaskazini, unaenda kusini na mashariki, magharibi na mashariki.
Hivyo hivyo, cheki sasa, unabonyeza batani yako hapo. Ukishabonyeza batani yako, waya unaingizwa. Sawa? Kwa hiyo hiyo ndo sehemu ya kufanyia connection, lakini ni kwa kubonyeza, sio kwa kufunga. Kama hapo unavyomuona fundi anavyofanya, anabonyeza, amemaliza. Kwa hiyo ile pale, hiyo ni in, ni out, hapa ni in, upande wa pili huku ni in. Kwa hiyo ni lazima in na yenyewe ifanywe kwa kuingiza. Maana yake in tunazungumzia zile waya zinatoka kwenye switch na neutral ambayo inatoka bodi. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo ndo unakuwa tayari ushafunga, ndipo unakuja chukua cover lako la juu kuja kubana, hatimaye kazi yako inakuwa imekwisha. Lakini kikubwa zaidi kinachotakiwa kwa kuchomeka, nadhani mmeelewa kwamba hizi sio za kufunga na screw, ni za kuchomeka. Lakini jambo kubwa ambalo napenda kuwakumbusha ni lazima ceiling board yako uigawe katikati. Chandalier ukiifunga tofauti na katikati center haina muonekano mzuri, muonekano unakuwa ni mbaya. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Karibu.